Ujambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online, ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Natumani wewe ni mzima wa afya kabisa. Nikushukuru wewe ambao unatusapoti kila wakati punde tutakapotupa video yetu kwenye YouTube channel, huwa ni wa kwanza kabisa kuangalia. Na niko na Lefort Ndela, former president wa Wabondo ambaye tuko naye hapa na tulikuwa kwenye concert na tunataka tumuulize mawili matatu ambayo aliwahi ameyafesi kwenye concert hii. Habari ndugu Ndela.
Salama kabisa.
Kweli eh?
Eh,
Utatuambia nini kwenye kipindi hiki ambacho kilikuwa ni ka concert kabisa na wewe kama MC?
kwanza naweza nikaanze kutoa pongezi kwa Mama Angelani Sanganino kwa kuweza kuandaa tamasha kama hii. Unajua sio jambo jepesi kwa mwanamke kuweza kutunga nyimbo na kukusanya watu kama alivyofanya siku ya leo, lakini kwa mapenzi ya Mungu amewezesha. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ninaweza nikasema.
Nzuri sana. Nimeanza kwenda mbali zaidi na nimeweza kusema Ndela Lefort na labda kuna majina mengi ambayo niliweza kukosea. Nimesema Ndela Lefort, former president wa Wabondo. Labda kuna majina mengi ambayo unakuwaga nayo unaweza pia kuambia watu ambao wanakutazama hapa kwenye BIN K TV.
Mimi nina majina manne.
Ndio.
Ninaitwa Matendo Ndela Lefort Angola. Kwa majina yangu yote yako official kabisa, hakuna jina la kupenyeza wala ambalo aliko kwenye vitambulisho vyangu. Yote ni halali.
Nzuri sana. Okay. Unajua kuna kitu ambacho huwa nilikuwa napenda kuulizaga nikikutana na wewe, Lefort.
Unajua mambo mengine lazima tuyaongee faragani.
Ndio.
Maana ya Lefort ni mtu mwenye uwezo wa kufanya mambo.
Ndio.
Manake nikisema mambo ni mengi, na kuna kipindi ambacho nilipewa hilo jina nilikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi.
Vizuri sana.
Sio jina kwamba nimejipanga, lakini nimepewa na watu waliokuwa karibu yangu wakishuhudia nikifanya mambo makubwa. Wengine walikuwa wanayaona sio mepesi, lakini mimi nikayafanya kuwa mepesi.
Vizuri sana. Nafikiri mmepata ufafanuzi wa kwa nini anajitaga Lefort, sababu ya kufanya mambo mengi ambayo yanaonekana kwa watu na tena mazuri na sio mabaya. Tunataka utuambie kitu kimoja kuhusiana na jinsi mlivyokutana na Mama Angelani na kukuambia kwamba wewe ndio utakuwa MC wa tamasha hili.
Mama Angelani kwanza, kipindi mimi ni mwenyekiti, yeye alikuwa ni mkaaji hapa, na niseme niende mbali kidogo, nimempokea alipotoka Afrika.
Okay. Ndio.
Nikampokea, tukafahamiana kama watu wamoja wenye kuongea lugha moja, tukawa na mazoea ya karibu kama familia, na tumekaa kuanza 2010 alipofika hadi wakati huu katika ushirika, na gisi alikuwa anaona mambo nikiyafanya ya kusimamia shughuli zingine, ikampendeza aniambie kwamba bwana, mimi nina wazo la kufanya tamasha, na sio tu kuwa MC, lakini nilikuwa katika wale watu wakuu kwenye kamati ya maandalizi.
Okay. Ndio.
Akaniweka kwenye kamati ya maandalizi, tukaandaa mambo yote ambayo uliona yamepitika hapa, na mwishowe kamati ikaamua kwamba bwana, wewe usimamie tamasha hili.
Okay, niambie kitu kimoja ambacho wewe mwenyewe ulijikutaga kabisa naweza nikaanza kuwa kama, yani kuanza kuwa MC. Ni kitu gani ambacho ulijikutaga ndani kabisa na kusema kwamba mi naweza kabisa kusimama na kuwa kama MC?
Ni historia ndefu sana. Mimi nina uzoefu wa mambo mengi, kama nilivyokuambia, jina langu umeuliza, katika vitu ambavyo nilikuwa nafanya vizuri vya kufurahisha watu. Mimi ni mcheza igizo mzuri sana. Kama nikicheza igizo, natumai watu wengi wanaweza wakafurahi. Ni jambo ambalo sijawahi kufanya toka nifike hapa Marekani, lakini ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa nafanya kwa ujasiri kabisa, na sio tu kucheza, lakini na kutunga pia.
Kweli.
Na katika wakati huo watu wananiona nafanya hivyo mashuleni, kwenye masherehe huko tulikokuwa, wakaanza kunipa fursa za kusimamia. Nikisimamia kitu watu wote wanafurahi, na ule ujasiri wa kusimama mbele za watu ulinipa umaarufu na ile hali ya kuzoea kuwa mbele ya watu.
Okay.
Yeah.
Na unaweza kutoa wito gani kwa wote ambao huwa Wanakuwa nasikia na uoga kusema kwamba mi siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu sifanani na kuwa kama mtu huo.
Kuna vitu vingi vinavyosumbua watu. Vitu vinavyosumbua watu ni kutaka kuwa kama fulani. Kwa hivyo unapofanya jambo lolote, jifanye kwanza wewe kama wewe. Ukitaka kufanya kama mtu mwingine, huwezi. Sawa? Ukitaka kufanya kama mtu mwingine huwezi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wale ambao wana hofu, watoe hofu na wafanye kama wao. Wasifanye kama watu wengine.
Ndio, ndio.
Ukiweka ile hali ya kusema nitaweza, kama mtu mmoja anafanya na mwingine anaweza. Yeah.
Vizuri sana. Na tuambie kitu ambacho sasa ulikiona ambacho kilienda tofauti kwenye concert hii.
Kiukweli mimi sijaona kitu ambacho kilienda tofauti na vile tulivyopanga. Sawa? Sijaona kitu kilivyoenda tofauti na vile tulivyopanga. Mambo yote yameenda sawa sawa na vile tulivyopanga. Kwa leo hamna tatizo, lakini matatizo yalikuwepo ili kufikia siku ya leo. Kama watu kutokufika kwenye mazoezi kwa wakati uliofikia, labda tukienda nyumbani kufanyia mazoezi nyumbani kwa mtu, tunakuta kuna kelele sana, watoto, hali kama hizo. Hizo ni changamoto, watu wengine kukosa ruksa makazini ili tufanikishe. Hizo ni hali ambazo zimejitokeza hapo njiani. Yeah.
Vizuri sana. Kitu ambacho ulikipenda zaidi na ambacho ulikuwa kama surprise ambacho ulikiona kwenye concert.
Kitu ambacho kilinishangaza sana ni jinsi watu wamepokea nyimbo. Mimi sikuwa na tumai kama watu wangeweza kupokea nyimbo na shauku kama walivyozipokea leo.
Ndio, ndio.
Lakini kwa hali ambayo watu nimeona wamefurahia, wamechangamkia, wamezipokea, imenishangaza na kunishtua kidogo.
Okay, na wito gani ambao unaweza kutoa kwa wote ambao wanaandaa, kwa maana tumesikia Agape Band inaandaa concert, ni kitu gani ambacho unaweza kutoa wito kwao?
Katika kuandaa tamasha kuna mambo kadha ambayo ni muhimu mtu kuzingatia. Cha kwanza ni kujiamini kama unaweza.
Okay.
Na jambo la pili ni kujitolea kufanya mazoezi sana. Kwa sababu huwezi ukasema utaweza kama hujizoezi.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo unabidi ujizoezi. Na kingine kabisa ambacho ni kikubwa sana ni kuwa na sheria ya kile ambacho unataka ufanye. Kwamba nimesema ambaye hahudhurii mazoezi hatoshiriki wala hatofanya hivi.
Ndio, ndio.
Manake ni mkazo tu, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikaongoka bila sheria ndani yake.
Okay, kitu kingine ambacho unaweza kuambia watu ambao walifika, wote ambao walifika, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Kitu ambacho naweza nikawaambia cha kwanza ni kuwashukuru kwanza. Unajua nchi ambayo tunaishi sio vyepesi mtu kuacha shughuli zake na kuja.
Ndio, ndio.
Walio wengi hapa wanafanya kazi siku 6, siku 5, kuna ambao hawajafua, kuna ambao hawajaemea, kuna ambao hawajafanya shughuli zingine ambazo unajua mara nyingi tunazifanya weekend.
Ndio.
Lakini wakaona kwa heshima waje wakasapoti ndugu yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo ninaweza nikawaambia. Lakini lingine ninaweza nikasema tusiishie hapa. Kama mtu mmoja kati yetu ana jambo lolote ambalo linahitaji support yetu, tumiminike kwa wingi, tumsupport. Sio tu mwanamuziki, vijana wetu wakimaliza masomo, kuna vijana wetu wako na shughuli nyingi za kurekodi, kama ninyi mnahitaji watu na pengine mnawakosa. Kwa hivyo ni hali nzuri ya kujitolea.
Ndio, ndio.
Lakini kikubwa, mambo yote haya ambayo unakuta yanarekodiwa, yanawekwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali, kuna vile ambavyo vinawekwa kwenye YouTube, Instagram na vingine, Facebook, Twitter, whatever, kule mnaenda.
Facebook.
Watu tu wasiishie kusupport hii ya kuja hivi live. Wao wanasupport hata kwenda kwenye hizo nani zingine, kama mtu akiweka kitu kwenye YouTube, wasupport, wa like, wa comment, wa subscribe, vitu kama hivyo, ili kuweze kuwainua wale ambao wanafanya ile kazi. Najua ni kitu kizuri sana.
Vizuri sana. Nikuombe kitu kimoja, kama kitu gani ambacho sikukuuliza na huwa unatamani sana kupata nafasi kama hii ya kusema kwamba nikiongea kitu kama hichi na kikaonekana kwa watu labda kinaweza kuwa ni msaada mkubwa zaidi?
Swali nzito. Mambo yanaweza yakawa mengi, lakini jambo ambalo napendaga kuongea sana hata nisipoliulizwa ni swala la elimu.
Ndio, ndio.
Watu wote ambao tumekuja huku tuzingatie kwamba tumetoka kwenye nchi ambazo hazina fursa nyingi ya kusoma, na wazazi wetu walio wengi hawakupata ile bahati ya kusoma, sio kwa sababu hawakupenda, lakini ile fursa ikuwepo.
Ndio.
Sasa tumefika kwenye nchi kama hii, tuwape watoto nafasi ya kusoma, na watoto na wenyewe wachukue hii nafasi na waitumie kwa ufasaha kabisa, wajitolee kusoma ili waweze kuelewa. Unajua kuna jambo moja kuhusu elimu ambalo watu wengi hawaelewi.
Ndio, ndio.
Ndugu mtangazaji, kama mtu anajua kitu, hakuna mtu anaweza kuondoa ile kufahamu ambayo iko nayo kichwani, hata wamuue.
Ndio, ndio.
Na ni utajiri ambao utakuwa wake binafsi. Kwa hivyo tu natoa wito kwa watoto wetu wote, hata wazee, hata vijana, kwamba tupende kusoma, tujifunze akili katika nchi hii. Kuna methali nyingi za Biblia zinasema hakuna jiwe litakalokaa juu ya jiwe lingine. Kama uko na hiyo kichwani, ujue siku moja umetoka wapi, utarudi wapi. Sasa je, utarudi kama ulivyotoka?
Ndio, ndio.
Ulikuja hujui, tena urudi hujui? Kwa hiyo hapo kuna maneno ya falsafa ambayo watu wote tunabidi tujifunze.
Vizuri sana. Labda ni kuombe kitu ambacho unaweza kuambia mtazamaji ambaye anatutazama hapa kwenye BNK TV Online. Kitu gani ambacho unaweza kutoa?
Na mimi tu niseme kwa wale ambao wanatutazama kwamba wakusapoti wewe ili kazi yako iende mbele. Wewe ni kijana mdogo ambaye unahitaji sapoti ya watu wote, tukuinue ili usonge mbele zaidi. Tupende kazi zako, tu comment, tu subscribe kwa kukupa motisha ili uweze kuendelea.
Vizuri sana, ni kushukuru kwa muda wako na asante kwa kunipa muda wako wa kuweza kuongea, kwa maana Marekani hapa muda ni hela.
Na mimi nakushukuru pia.
Asante sana, tulikuwa na Ndela Lefort na tumeweza kujua maana Lefort. Kwa hiyo hakuna maswali mengi ambayo unaweza kukutana nayo na kumuuliza kabisa nini maana Lefort. Unaweza pia kujulia hapa hapa, kwa maana ametoa ufafanuzi kuhusu jina hilo. Ni mtu ambaye huwa anajituma kwa vitu vingi na mtu ambaye anaweza kila kitu ambacho anahisi anaweza kukiweza. Kwa hiyo ni kushukuru wewe ambao unatutazama na kushukuru wewe ambao unaweza kutusapoti kila wakati.